الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. وقد قال الله تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال رسول صلى الله عليه وسلم: الناس نيام فإذا ماتوا انتبهوا، أو كما قال رسول صلى الله عليه وسلم. يقول الله تعالى في محكم تنزيل أيضا: سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehema na amani zimwendee nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, haina budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema kubwa ambayo kwamba ametupa. Neema ni nyingi ambayo kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametupa. Kuna neema ya afya ambayo kwamba ni neema kubwa. Kuna neema ya kuona, kuna wenzetu ambao kwamba ni vipofu hawawezi kuona. Kuna neema ya kula, kuna wenzetu ambao kwamba wanatamani wale lakini hawana appetite wala hawawezi kula. Kuna neema ya kuona, kuna wenzetu ni vipofu na kadhalika. Neema ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallah, lau kama tutaanza kuhesabu neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala hatuwezi tukadhibiti. Swala na salamu zimwendee kiongozi wa umma nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, sahibu al-Isra wal Miraj sallallahu alaihi wasallam, bwana wa Isra na Miraj, salawatu rabbi wa salamu alaihi. Ndugu Islam, leo bado tunaunganisha hotuba yetu kwa hotuba iliyopita juu ya safari ya Isra na Miraj. Last week tuliongea katika Isra na tukagusia sehemu kidogo katika Al-Miraj. Tukasema kwamba ni kisa cha ajabu ambao kwamba hakiwezi kueleweka kwa mtu ambaye kwamba hana imani. Ni rihlatun ajiba, ni safari ya ajabu ambayo kwamba aliyotunikiwa nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni pale Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata misiba mikubwa baada ya kufiwa mke wake Khadija radhiyallahu ta'ala anha, baada ya kufiwa ami wake Abu Talib, baada ya kufiwa misiba mikubwa ambayo kwamba Khadija alikuwa anamsapoti kwa ndani na Abu Talib alikuwa anamsapoti kwa nje. Kwa hivyo baada ya rehema hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akamchukua nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumpeleka safari ya kumliwaza. Mwanzo pale alipokuwa katika Taif, ameenda kupata nusra katika amri ya dawa kule, akapigwa mawe mpaka miguu yake ikaloa, mwili wake ukaloa. Zaid ibn Haritha akawa anamkinga na mawe ambayo kwamba alikuja kumshambulia katika safari hiyo, lakini safari hiyo haikufaulu kama alivyokuwa ametaka Rasulu sallallahu alaihi wasallam. Baada ya hapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampatia safari hii ambayo ni safari adhimu kubwa sana, ambao umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam tunajifahari kwayo. Ndugu Waislamu, tuliongelea kuhusiana vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika Palestine au Baitul Maqdis, akaswalisha Mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, akahudhurisha mtume wote 124,000 wote wakahudhuriwa katika ule msikiti wa Baitul Maqdis, ambao Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipata sharafi ya kuwaswalisha kama tutakavyokuwa tunaendelea kuchambua katika masala kwa muda mchache ambao kwamba tulionayo. Ni kisa kirefu ambao kwamba hatuwezi tukashika nukta baada ya nukta, kwa sababu Isra wal Miraj ni kisa ambayo kwamba kimechukua shamil sura ya Kiislamu yote. Ukisoma sira au ukisoma Kiswahili cha Isra wal Miraj unapata kwamba ni complete circle of Islam, yaani hakuna chochote ambacho kwamba kiliachwa ndani ya safari hii ya ambayo kwamba alienda bwana wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kuswalisha akachukuliwa akaenda katika mbingu ya kwanza, thumma swaida ila samai dunia, akaenda katika mbingu ya kwanza, faidha fiha Adam alayhi salam, akapata Nabii Adam alayhi salatu wasalam katika wingu wa kwanza. Nabii Adam alayhi salatu wasalam akampa salamu, akamwambia salamu ewe kijana, akamwita mtoto, kwa sababu Nabii Adam alayhi salatu wasalam ni mtume wa Allah subhanahu wa ta'ala kwanza, awwal albashar, kiumbe cha kwanza kuumbwa Nabiullah Adam alayhi salatu wasalam. Thumma sa'ida bi ila samaa thania, kisha akaenda katika mbingu ya kwanza, Jibril alayhi salatu wasalam akagonga mlango, akaambia una nani? Akasema kwamba nina Muhammad. Umeambiwa kuja naye? Akasema nimeambiwa kuja naye. Kisha katika wingu huo akampata Yahya, Nabiullah Isa wa Yahya ambao kwamba ni makazi. Akawakuta mitume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala wawili ambao walikuwa katika samai, katika mbingu ya pili, ambao kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikutana nao. Na vile vile pia faidha fiha ibn khalat Isa wa Isa wa thumma sa'ida bi ila samaa thalitha, kisha akaenda katika mbingu ya tatu. Katika mbingu ya tatu akampata Yusuf alayhi salam. Yusuf wakad utiya shatrul jamal, ambaye alikuwa amepewa nusu ya uzuri Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Kwa hivyo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapata nafasi kumwona tena pale alipowaswalisha katika msikiti wa Bait Maqdis, tena katika wingu huu akampata Nabiullah Yusuf alayhi salatu wassalam, ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia uzuri, alimpatia jamal ambao kwamba ni nusu ya umma Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama watu wote. Kwa hivyo alikuwa ni mzuri sana, mpaka ukisoma katika kisa cha ukisoma katika sura Yusuf, ambao wale wamama ambao walikuwa wanajikata mikono kwa ajili ya kuona Nabii Yusuf alipopita mbele yao, kwa ule uzuri wao wakawa wamezubaa, wakawa wanajikata mikono kwa sababu ya kuona sura ya Nabii Yusuf alayhi salatu wassalam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam yeye alipewa uzuri wote. Huyo Nabii Yusuf ambaye kwamba alipewa nusu ya uzuri wa watu wote. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akatukutia jamal kulla, alipewa uzuri wote Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Thumma su'ila ila samai rabia fa idha fiha Harun, aliposoma katika mbingu ya nne akampata Nabii Harun alayhi salatu wasalam.
Thumma swada bi ila samaa al-khamisa, kisha akaenda katika mbingu ya tano. Fa idha fiha Idrisa, akampata Nabii Idrisa alayhi salatu wassalam. Thumma swada bi ila samaa sadisa, kisha akafika katika mbingu ya sita, fa idha fiha Musa alayhi salam, akampata Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Thumma swada bi ila samaa sabia, kisha akafika katika mbingu ya saba. Fa idha fi Ibrahim alayhi salam, akampata Nabiullah Ibrahim alayhi salatu wassalam. Thumma saida bi ila fawqa sidratil muntaha, kisha baada hapo akapanda juu ya sidratil muntaha, juu yake Nabiullah Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio alifika na Jibril alayhi salatu wassalam. Jibril akamwambia, mimi hapa ndipo kikomo changu, siwezi nikazidisha hapo. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaambia takadam, akaambia endelea na safari. Ndio hivyo wakala Ahmad Shauki, mshairi Ahmad Shauki katika kisa hiki cha Miraji anasema kwamba asrabika Allah laylan idh malaikuhu warusulu fil masjid al-aqsa ala qadami lamma khatarta bihi iltafu bisayyidihim kashuhudi bilbadri au kaljudi bilalami salla waraaka minhum kullu dhi khatarin wa man yafu bihabibillahi ya'tamimu hatta balagta bisamai la yutar laha la janahi wa la yusa ala qadami wa qila kullu nabiyyin inda rutbati wa ya Muhammad hadha al-arsh fastalimi. Anasema Ahmad Shauki katika kuzungumzia kisa hiki cha Isra, akawa anasifia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika abiyati zake, anasema kwamba asrabika Allah laylan, Allah subhanahu wa ta'ala alikupeleka katika usiku. Asrabika Allah layl, Allah subhanahu wa ta'ala alikupeleka usiku wa Isra. Idh malaikatu wa rusuli fil masjid al-aqsa ala kadami, wakati huo ukawakuta mitume wa Allah na ukawatuma malaika wa Allah subhanahu wa ta'ala wakiwa katika msikiti wa Aqsa. Lamma atarta biltafu bisayyidi mkashubi, wakati we Muhammad sallallahu alaihi wasallam ulipokuwa katika Masjid al-Aqsa ulizungukwa kama namna wanajeshi wanavyokuwa wanazunguka bendera yao. Yani walizunguka wote mtume wote, kila mtume anataka kumuona nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na vile vile pia ukazunguka na kwamba vile watu wanazunguka bendera nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamma ghatara biltafu bi sayyid mkashubi bil badri au kaljuludi bil alami salla waraka minhum kullu dhi khatarin, wakaswali nyuma yako ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wakaswali nyuma yako kullu dhi khatarin, kila mtume akaswali nyuma yako. Wakati Jibril alayhi salatu wasalam baada ya kukimiwa swala akawa anaangalia akamchagua nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaswalisha mtume, na kuna manabii wakubwa wako hapo. Nabii Adam alayhi salatu yuko hapo, Nabii Nuhu yuko hapo, Nabii Zakaria yuko hapo, lakini Allah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akachaguliwa na Jibril akamwambia kwamba takaddam fasali bin nas, tangulia uswalishe nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khairi khalqillah, imam al-mursalin, imamu wa mitume wote wa Allah subhanahu wa ta'ala. Salla waraka minhum kullu dhi khatarin wa man yafzu bihabibillahi atamim, yule ambao kwamba ameswali nyuma Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefaulu. Yule ambao kwamba amepata swalati ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuswali nyuma yake, khairi khalqillah, mbora wa viumbe nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatta balagta samaa, hatta balagta samaa la yutaru laha ala janahi wala yus'a ala qadami, mpaka ukafikia wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukafikia sehemu ambayo kwamba la yutaru laha, ubawa mtu huwezi ukaruka na ubawa. Baada ya Sidratul Muntaha, Huwezi ukaruka kwa ubawa, sehemu ambayo kwamba huwezi ukaruka kwa ubawa wala huwezi ukaenda kwa mguu. Pale kuna nuru, kuna pawa kubwa ambayo kwamba nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa nafasi hiyo. Ahmad Shauki anasema waqila kullu nabii inda rutubatihi, akasema kila mtume alipewa position yake. Mitume wote ambao kwamba walipelekwa katika wingu wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa sita, wa saba. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafasi zote zilikuwa zimechukuliwa. Je, ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nafasi yako ni ipi? Anasema kwamba waqila kullu nabii inda rutbati wa ya Muhammad hadha al-arshi fastalimi. Allah akamwambia wewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadha al-arsh, mbingu zote saba zimechukuliwa, kila nabii amekuwa na position yake. Sasa ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hii arshi ya Allah, fastalimi, ng'ang'ania Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wama minna illa lahu maqam ma'lum, hasisa kila mtu ana sehemu yake maalum. Kila nabii, kila malaika wana nafasi yao ya mwisho, lakini Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita sehemu ambayo kwamba la yutaru, hakuna huwezi ukavuka kwa ubawa wala huwezi ukapita kwa mguu. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia, ya Muhammad, hadha al-arshu fastalim, hii ni arshi yangu, ng'ang'ania hapo. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo safari hii ni safari ajib ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisema linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir, ili kumuonyesha alama zetu, miujiza zetu. Hakika Mwenyezi Mungu mwenye kusikia na kuona. Thumma rufi'at ila sidratil muntaha faidha, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika katika sidratil muntaha akaona ule faidha warkaha mithla adhan alfailatan, alipoona katika ule mti wa sidratil muntaha ni mpana mno na majani yake yale majani yake ni kama masikio ya tembo, yani makubwa mno. Fakala hadhi sidratul muntaha, qala wa idha arba'atu anhar, katika pale katika sidratul muntaha akapata kuna mito minne, kati mito minne ambayo kwamba ina flow. Akasema mto miwili ya kwanza iko batin, haionekani, na mito miwili inaonekana, ni mto wa Nile na mto wa Euphrates, mto wa Nile na mto wa Euphrates ambao kwamba unatoka chini ya Sidratul Muntaha. Fakultu ma wa amma tahiran wa Nil wa qala thumma rufi'a ila albayt alma'mur, kisha baada hapo Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapelewa katika Baitul Ma'mur wa Tur wa kitabi mastur. Katika sura Tur Allah subhanahu wa ta'ala anasema wal baitul ma'mur wa saqfil marfu' wal bahr al masjur. Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia kuna masjid ambayo kwamba inaitwa Baitul Ma'mur, na Baitul Ma'mur ni msikiti ambao kwamba uko katika samaa, ambao kila siku wanaingia malaika 70,000, na hawa akiingia leo hata ingia ila kiyama saa mpaka kusimama kwa kiyama. Kuna malaika wengi wanaingia kufanya ibada yao, na kile wakiingia hatarudi mpaka siku ya kiyama kwa Baitul Ma'mur, ambao kwamba tunaambiwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba unalingana sana na msikiti wa Masjid al-Haram wa Maka. Leo kama ukiwa katika masjid, ukiwa katika Baitul Ma'mur ukadondosha kama shilingi, itadondoka ndani ya msikiti wa Maka, msikiti Baitullah al-Haram. Ndugu Waislamu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kala Katada wa dakana al-Hasan an Abi Hurairah an Nabii sallama annahu ra'a Bait al-Ma'mur yadkhul kulla yawmin 70,000 wanaingia katika msikiti huo 70,000 malaika, malaika 70,000, thumma la yauduna fi, kisha hawarudi ndani ya msikiti huo abadan tulivyosema. Thumma ata ala qaumin Baina aidihim lahmin. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika hiyo safari akapita kwa watu ambao walikuwa wanakula nyama. Kuna nyama sehemu mbili, kuna nyama nzuri na kuna ile ambayo kwamba imeoza. Alipoona hivyo akauliza, mtu amekataa nyama mzuri na anakula ambayo kwamba imeoza. Akauliza Jibril, mfano huu ni mfano gani? Akasema Nabii Muhammad, akasema Jibril alayhi salatu wasalam, huu ni mfano wa watu ambao kwamba wanawake zao wa ndoa, lakini wanaacha wake zao za ndoa, wanaenda nje ya ndoa. Ni wale ambao kwamba wako ndani ya nikaa sahihi, wanatoka ndani ya nikaa sahihi wanaenda katika mambo ya kuchepuka. Au mwanamke yuko ndani ya ndoa sahihi, anatoka nje, anaacha mume wake ndani ya nyumba, anaenda nje ya ndoa yake. Mfano wake ni yule mwanamke, ni yule mtu ambaye kwamba ameacha nyama safi, badala ya kula nyama safi hii anakula yale ambayo kwamba imeoza. Kisha akasema thumma ata ala rajulin kad jamaa hatab. Kisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akapita na Jibril. Wakati huo wakampita mtu ambaye kwamba alikuwa amekusanya tita la kuni, ana kuni nyingi amekusanya, kila akijaribu kuenua kubeba zinamshinda, badala ya kutosheka na zile tena anachukua zingine anaongeza. Akauliza, ni mfano gani huu Jibril alayhi salatu wassalam? Jibril akamwambia, huu ni mfano katika watu katika umma wako, wao watakuwa na madeni na yale madeni wameshinda kulipa, kisha tena wanakopa mengine. Mtu ana deni ambalo kwamba limemlemea, kisha tena anaendelea kutafuta deni lingine analiongeza. Huo ni mfano watu wa katika umma wako Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Vile vile pia thumma ata Muhammad sallallahu alaihi wasallam ithna ala athna, kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukurudi katika ile wakati alipokuwa katika Baitul Maqdis, baada ya kila kuswalisha mtume wote, kila mtume akasimama akajisifu, kila mtume akasimama akatoa sifa zake, namna alivyofanya dawa, vile challenges ambazo kwamba alipitia. Ikafika wakati wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam vile vile pia kujitambulisha na kujieleza. Waqala alhamdulillahi alladhi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba aliyetuma kuwa rahma kwa ulimwengu. Akasema kwamba alhamdulillahi alladhi arsalani rahmatan lil alamin, ninamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye aliyenitumiliza kuwa rahma kwa ulimwengu mzima. Wakawat linnasi bashira wa nadhira, alimtuma kwa watu wote mwenye kutoa habari njema na kuwaonya na habari ya moto. Wa anzala alayya alfurqana fi tibyani likulli shay, Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao kwamba aliyeniteremshia Qur'an ambao kwamba imebeba kila kitu. Wajala ummata khaira umma, Allah Subhanahu wa Ta'ala amejalia umma wangu kuwa ni umma bora. Kuntum khaira umma ukhrijat linnasi ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar, nyinyi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam umma bora ambao kwamba mnaamrisha mema na mnakatazana maovu. Hum liawwaluna wa hum al-akhirun, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio umma wa kwanza na umma wa mwisho. Salawatu rabbi wa salamu alayhi. Wa sharaha li sadri, Allah subhanahu wa ta'ala alinipanua, alinikunjua kifua changu. Wa wadaa li anni wizri, Allah subhanahu wa ta'ala akanitolea mizigo yangu, yani wizri, madhambi. Allah subhanahu wa ta'ala ashamsamehe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ghufira laka ma taqaddama min dhanbika, Allah subhanahu wa ta'ala alimsamehe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam madhambi yake yaliyotangulia na atakayekuja. Wa rafa'a li dhikri, Allah subhanahu wa ta'ala aliinua utajo wangu. Wa rafa'na laka dhikrak, Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba ewe Muhammad, tumeinua utajo wako. Kila mara Allah akitaja Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anataja pamoja na yeye, atiu Allah wa atiu Rasul. Kwa hivyo ndugu Waislamu, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema waja'alani fatihan khatiman, Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia kuwa mwanzo tena mwenye kufunga, mimi ndio nitapewa nafasi. Mtume anasema yeye ndiye atapewa nafasi ya kuombea umma wake yaum alqiyama, na yeye khatamul anbiya wal mursalin, ni yeye ni mtume wa mwisho ambao kwamba la nabii baadi, hakuna nabii ambao kwamba atakayekuja baada ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wa qala Ibrahim bihadha faddalakum Muhammad. Hivyo Nabii Ibrahim alayhi salatu wasalam baada ya kusikia khutba ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam akasema kwamba kwa sababu hii ndio Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni mbora kuliko kila mtu, salawatu rabbi wasalamu alaihi. Kwa hivyo ndugu Waislamu, safari ya Isra wal Miraj ina mambo mengi. Kisha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufaradhisha swala tano ambayo kwa tulizungumzia katika Ijumaa iliyopita, akarudi ikawa ni safari baada ya kupewa amri hiyo, akarudi kwa Nabii Musa alayhi salatu wasalam, akawa anamwambia kwamba rudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala akufanyie takhfifu, hakika umma wako hautaweza swala 50. Kwa hivyo Allah subhanahu wa ta'ala akapunguza swala mpaka zikafikia 5 ambao kwamba leo tunaziswali. Kisha Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akarudi mbio, akarudi katika mji wa Maka na akayapitia katika msikiti wa Baitul Maqdis na Jibril alayhi salatu wasalam, wakapanda katika Burak, wakarudi katika mji wa Maka na wakaswali salati al-fajr katika Masjid al-Haram. Ndugu Waislamu, hiyo ni kisa ambayo kwamba tumekileta ala sabili mujiz, sehemu ndogo sana ambayo kwamba inshallah biidhni Maula subhanahu wa ta'ala wewe mwenyewe unaweza kujisomea. Ni kisa ambayo kwamba ni maarufu, kinarudiwa rudiwa. Sasa baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kurudi katika msikiti, asubuhi yake akawa amekaa katika Hijri Ismail, akapita huyu ambao kwamba Abu Jahal akamuuliza, malaka ya Muhammad, e Muhammad, una nini leo? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, kad usriya, nimepelekwa. Akauliza, umepelekwa wapi? Akasema kwamba urijtu, nimetolewa katika msikiti huu nikaenda katika paka Baitul Maqdis. Baada ya hapo akauliza tena, ikapambazuka ikawa asubuhi, uko hapa? Akasema niko hapa. Akamuuliza, je, nikiita watu wasikize yale ambayo kwamba unasema, uko tayari kuwahadithia? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba wanadi, waite waje. Akaita vile Abu Jahal huyo alikuwa na sauti sana, alikuwa na sauti mwenye kusikika, akioda alikuwa anasikizwa. Sasa baada ya hapo watu wakakusanyika wengi. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abu Jahal akamwambia, hebu sema vile ulivyoniambia. Akamwambia kwamba lakad usriya, hakika nimepelekwa katika masjid, kutoka katika msikiti huu hadi msikiti wa Baitul Maqdis. Wallahi alazim, fujo zilianza, watu walianza kelele, wakasema haiwezekani, safari ambayo kwamba tunaenda mwezi kurudi mwezi, vipi unaweza kwenda usiku tena urudi hapo uswali hapo alfajiri? Akasema wale ambao kwamba walikuwa wamesilimu bado imani zao changa, wengine walirtadi kwa kusikia kwamba wanajua kwamba Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam hajawahi kwenda katika Baitul Maqdis, anadanganya leo. Wakati huo akatokezea Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu. Abu Jahal akamwambia, akamuuliza, wasikia rafiki yake asema nini? Anasema kwamba leo ametolea katika msikiti huu akaenda katika Baitul Maqdis, kisha amerudi, imepambazuka akiwa hapa. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu asema, wa inni usaddiqu bi khabari samaa wa inni usaddiqu ab'ad min dhalik. Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anhu akamwambia, mimi naswadikisha hata kama ameenda zaidi hapo, mimi naswadikisha ameenda nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wale makafiri wakasema kwamba sif lana Baitul Maqdis, wakamuuliza hebu tusifie Baitul Maqdis imekaa vipi, ina milango mingapi, ina madirisha mangapi? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala akamletea true picture, akawa anaona Baitul Maqdis, akamwambia kuna milango kadha, kuna madirisha kadha, kuna nini. Akawa mmoja kauliza, kuna msafara wetu ambao kwa umetoka hapa karibu utaingia.
Je, utaingia lini? Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawatolea mfano. Kwa mfano akasema kwamba utaingia Jumatano. Sasa msafara kweli ukaingia Jumatano, watu wakauwai ule msafara kuuliza, je, mmekutana na mtu yoyote? Wakasema kwamba tulikutana na mtu ambao ndani ya usiku tulikuwa na ngamia wetu. Kwa ule mshindo wa yule mtu aliyepita, ngamia wetu akavunjika mguu mpaka tukawa tunamtafuta, alishtuka kwa sababu ile mbio za Burak alipokuwa anaenda na ile nguvu. Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaambia habari zote. Kuna baadhi ambao kwamba musaddiq wa kadhibun, kuna wale ambao kwamba walisadikisha na kuna wale ambao kwamba walisema na uongo. Ndugu yetu Nabii wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akawaeleza habari zote. Ndugu Waislamu, ilikuwa ni great challenge. Tumeswali ndani ya msikiti huu mara nyingi, utoke huko nje mtu akuulize, hebu nitajie sofa ngapi ziko ndani ya ule msikiti, hebu nitajie madirisha mangapi yale katika ule msikiti, wallahi hutaweza kujibu. Lakini ilikuwa ni muujiza ambao kwamba muhallada, ni muujiza ambao kwamba utabakia ila qiyam saa, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, subhanalladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Fa Allah ta'ala qul astaqul karim fa idha qara'ta Quran fasta'idhu billahi minash shaitanir rajim ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ana wa iyyakum bil ayati dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillah, alhamdulillah hamdan kathiran kama amara, واشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إرغاما لمن جاد به وكفر، واشهد أن سيدنا محمد عبده ورسول سيد الخلائق والبشر. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيل بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وآل محمد كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم، وبارك على محمد وآل محمد كما باركت على إبراهيم وآل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الصحابة الكرام سيدنا أبي بكر الصديق وسيدنا عمر بن الخطاب وسيدنا عثمان بن عفان وسيدنا علي بن أبي طالب وعلى جميع صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم في المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك دين. اللهم انصر جيوش المسلمين في مشارق الأرض ومغاربها يا رب العالمين، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. والحمد لله رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.